Wa Kameruni huyu na ana umri wa miaka 25 na wao wanacheza kwenye miaka hiyo. Sasa huyu Ateba ambaye anatajwa hapa, inajiuliza tu atafaa au itakuwa ndio kama wale wengine, ni mshambuliaji mwenye sifa gani? Lakini wakati tukiwa tunaelekea kwenye kuiangazia taarifa hiyo, naendelea kukukumbusha kwamba jambo la muhimu zaidi kwa gani anafaa kwa mahitaji ya klabu ya Simba, anaweza akapenya mbele ya Mukwala na Fred Michael Kouablan.
Ateba nadhani ni jina ambalo sio geni kwa masikio ya Watanzania wengi kwa sababu ilibaki kidogo kusajiliwa na Yanga baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka Yanga. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye rada za Yanga ni Tumisang Urabonye ambaye at that time alikuwa USM Alger, na kulikuwa kuna makubaliano ya awali baina ya Tumisang Urabonye na Yanga. Yani nafasi ya Gwede ilibidi awe Tumisang Urabonye. And then option namba 2 alikuwa ni Lionel Ateba. Kama unakumbuka kipindi kile Januari, Ateba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wameitwa kwenye timu ya taifa ya Kameruni kwenye Africa Cup of Nations, na alikuwepo benchi ingawa kupata nafasi ya watu wengi sana kuweza kumuona. Kitendo cha yeye kuitwa kwenye kikosi cha AFCON cha Cameroon, I think ilikuwa inaonyesha ni mchezaji wa namna gani. Baada ya ile michuano Tumisang, I mean Ateba alipata transfer ya kwenda USM Alger na amekuwa ni mchezaji ambaye anatumika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu katika mechi 18 za mwisho alifanikiwa kucheza mechi 16. Katika mechi 16 amefanikiwa kufunga goli moja tu. Goli moja tu katika mechi 16, na goli lenyewe ni katika mechi ya mwisho ambayo USM Alger walicheza kwa maana ya tarehe 14 mwezi wa 6. Alifanikiwa kufunga kwenye ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Magra. So unaweza ukaona ni mshambuliaji wa namna gani, a powerful center forward, ana nguvu kweli kweli. Ukitaka kupata umbo halisi la Tumisang, I mean Ateba, mtazame Fiston Kalala Mayele. Umbo lake, ile frame jinsi alivyo, ndo unampata Ateba Lionel.
Wanafanania kimuonekano.
Powerful, anatumia miguu yote miwili, ingawa mguu wake wa kulia ndo unafanya kazi vizuri. Kwa maana ya profile, Mukwala akimwona Ateba atastuka kwamba okay, nimeletewa mshindani kweli kweli. Nimeletewa mshindani kwa sababu profile ya Ateba iko juu pengine kuliko hata Mukwala mwenyewe, kwa maana amefanya vizuri akiwa na Coton Sport ya kwao Cameroon. Tumemwona kwenye Champions League kwa maana ya CAF, amekuwa anafanya vizuri. Kitendo cha yeye kwenda kuchukua nafasi ya Tumisang Urabonye ambaye alitoka USM Alger kwenda FAR Rabat si jambo dogo, lakini ni kama USM Alger sasa hivi wanahitaji version nyingine ya mshambuliaji over Ateba. Kwa hiyo kama Simba wanakamilisha usajili wa Ateba, I think watakuwa wamepata mtu sahihi kwenda kucompete na Mukwala, Mukwala boy, teka teka.
Hayo bwana ni maoni ya Hans Raphael ambaye pia amekuwa akimfuatilia na anamfahamu Leonel Ateba. Lakini vipi kwa upande wako wewe Jeff Lea, unamwona mwamba huyu ataenda kufanya kile ambacho anakifanya? Pia niliona andiko lako, tutalizungumza hapo baadaye kidogo.
Okay. Umeliona kumbe?
Nimeliona.
Umeona limetembea kweli kweli.
Limeenda.
Cha kwanza mimi sioni kama kuna sababu ya kuwepo kwa mjadala wa anasajiliwa Ateba ama anasajiliwa nani, kwa sababu kwanza kabisa huwezi kuniambia kwamba huyu Ateba atakuja, maanake ligi si inaanza weekend hii? Sivyo?
Tarehe 16.
Sa yani hainiingii mimi akilini kwamba huyu Ateba asajiliwe, maanake let's assume kwamba mazungumzo yanaendelea sasa hivi Hans. Wewe uzuri unapiga piga story na hawa mawakala, unajua hii michakato inaendaje. Tu assume kwamba kila kitu kinakwenda sawa, mchezaji katumiwa ile verbal offer kaikubali, alafu anakuja kusaini. Anatoka zake Algeria hapa, anafika hapa let's say Jumatano. Sawa. Jet lag na uchovu nini, kwa hiyo mazoezi yanaanza Alhamisi labda. Kwa hiyo ana training session ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mechi zinaanza. Huyu ndio mtu ambaye tunaambiwa kwamba anakuja kumpa challenge Mukwala, yet yuko mtu ambaye ana faida ya kuwa mshambuliaji wa Simba kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita.
Yani let's assume kwamba mimi sijui mpira, mimi ni mtaalamu wa basketball au wa tennis. Unani convince vipi kwamba huyu Ateba ndio best option ya kuja kuiokoa safu ya ushambuliaji ya Simba kuliko mtu ambaye tayari yuko na ana faida ya kuelewana na wenzie, ana faida ya kuielewa ligi na ana faida tu hata ya match fitness, kwa sababu Ateba, tukiachilia mbali hizi vikwazo vingine vya muda na usajili na sijui fitness na issue, takwimu zake hazisomi vizuri. Huyu ni mchezaji ambaye kwa sababu jiulize kitu kimoja. USM Alger wao hawataki mchezaji mzuri mpaka yani wamruhusu mtu kirahisi. Na kwa nini Simba isajili reject wa USM Alger?
Usma wanaona wanahitaji bora zaidi ya Lionel.
Nadhani kitendo cha yeye kucheza mechi 16 kati ya 18 za mwisho ni pointi tosha kwamba ni mshambuliaji mzuri.
Kacheza mechi 16 kafunga magoli mangapi?
Goli moja tu.
Na ni mshambuliaji.
Unajua mimi nitawaelewa watu ambao wanasema magoli. Lakini mimi Jeff, mshambuliaji nataka kujua kwanza kama una fit in kwenye mfumo wangu kabla hata ya namba zenyewe. Kwa sababu inawezekana mshambuliaji hajafunga magoli kwenye ligi ngumu kuliko ya kwetu sisi, kwa maana ya ligi ya Algeria ni ngumu na tough kuliko ya kwetu sisi na bora kuliko ya kwetu sisi. Inawezekana kule hajafunga, akaja huku akakutana na ma center back wa Tanzania akafunga week in week out.
Hiyo ni gamble.
Inawezekana kabisa hiyo.
Na
umri wake bado unaruhusu, sio injured prone, miaka 25, very powerful, ana kasi kweli kweli, mguu wake wa kulia unafanya kazi vizuri.
Ila hafungi tu.
The issue ni kwamba kiukweli katika mechi 16 kafunga goli moja sasa.
Sasa huyu anakuja, yani huyu sasa anakuwa na
Mambo ya mikimbio ambayo mmekuwa mkizungumza hii.
Striker ana press.
Yani kageuka jana kasumbua washambuliaji. Hii nchi yetu watu wanataka magoli. Ukija hapa na mikimbio kwamba kwenye box pale.
Wewe fikiria nani, Juma, striker kama Andriy Shevchenko au Filippo Inzaghi. Ukianza kuzungumzia kupress au mikimbio utamchukia tu. Wewe shughuli yako wewe kuweka mpira kambani. Basi.
Sasa unajua pia Jeff, soko la sasa hivi limekaaje? Yaani unajua kupata a real number 9 ni ngumu kiukweli, ni ngumu. Na for me
na ndio maana busara ni Simba kuishi na walicho nacho.
Kwa sababu naipata point ya Jeff kwa sababu gani unajua? Aliyepo ambaye wanaona kama bado hatoshi, unaweza ukasema kwamba hajazoea mazingira, hajaizoea ligi. Ni swala la kwamba apewe muda. Nimeona pia Ahmed Ally leo ameandika kwamba Mukwala ni mtu wa maana kabisa, ni swala la muda tu, atakuja kufanya vizuri. Ujio wa huyu sasa Ateba kama atafika kweli, si tunarudi pale pale kwenye swala la apewe muda, kwa sababu haja train na timu, lazima naye pia atahitaji muda wa kuizoea timu.
Ligi ya Algeria inaanza tarehe 29. 21, 29 mwezi wa 9, yani mwezi ujao. Ndio tarehe 29 mwezi wa 9 ligi yao inaanza. Sasa ukiangalia ina maana hapa kama kuna mwezi na wiki mbili. Kwa mtu kama Ateba ambaye amecheza mechi ya mwisho mwezi wa 6, inawezekana akahitaji wiki mbili tu kukaa sawa. Wiki mbili tu akakaa sawa. The issue ni kwamba Mukwala anahitaji competition, anahitaji mshindani. Hataki kufeel kwamba yeye ndo kila kitu pale Simba. Anatakiwa kufeel kwamba namba yake iko mashakani endapo atafanya vibaya. Na for me ukiniuliza kati ya Mukwala na Ateba, nitakwambia Ateba ana profile kubwa kuliko Mukwala. Na kitendo cha
Lakini Mukwala msimu uliopita ana goli 14.
Sawa, lakini Ateba Coton Sport kafunga magoli kweli kweli.
Tunazungumzia mwaka msimu juzi sasa. Juzi.
Ni msimu uliopita kwa sababu sikaenda USM Alger Januari.
Kwa hiyo dirisha dogo.
Januari Kaingia dirisha dogo ndio. Msimu uliopita kafunga magoli kweli kweli Cotton.
Kwenye ligi ya Cameroon.
Kaingia dirisha dogo na ili dirisha kubwa wanaona kama hafai. Ameingia dirisha dogo Ateba USM Alger, si ndio?
Yeah.
Na ili dirisha kubwa wanamuona kwamba hatoshi.
Sasa ukitazama kikosi cha USM Alger wana hadi wachezaji wamewatoa Ubelgiji. Yaani USM Alger sasa hivi wakiangalia hali wana Wessam Abou Ali ambaye ametoka ligi ya Sweden kwa maana ya Sirius, na wao wanafikiria kwenda kutafuta namba 9 mwingine ambaye Atatumia pesa nyingi tu, yani kwao pesa sio tatizo, lakini kitendo cha Ateba kucheza mechi 16 kati ya 18 za mwisho za USM Alger, hiyo ni profile kubwa sana, ni CV kubwa sana USM Alger ni timu kubwa sana Algeria.
kwamba amepata kucheza mechi nyingi Wakamwamini.
Tunazungumza mpira wa Algeria umekuwa dominated na Belouizdad na msimu uliopita MC Alger ndo amefanya vizuri zaidi. Lakini ukitaja vilabu vikubwa vitatu huwezi kukosa kuitaja USM Alger kwa sababu tumeona wanatoa hadi ubingwa wa shirikisho. Umeona hata ukimtazama Tumisang Urabonye, nilikuwa natazama kipindi kile wakati Yanga wanakaribia ku close deal lake, namba za Tumisang Urabonye nadhani alikuwa hajapita hata magoli matatu ambayo amefunga.
Lakini kwa kumtetea Orabonye, unajua Orabonye sio striker.